Fuatilia habari zetu zenye shauku. Hapa ni maeneo ya Baraka. Hapa tukiwa Baraka tunakuja kuonana na wasanii ambao wametoka Tanzania, huku ukiwa group la Stru Music ambao walipokelewa hapa Baraka, kisha wakaelekea Sebele, kisha Sebele wakafika Misisi, Misisi wakaenda Nyange, Nyange wakarudilia Lulimba. Kwa leo wako hapa Baraka, wanataka kuamsha kabisa, ila sitakupeleka mbali sana. Kimbilia mwenzangu pale Amisi Magodoro akwambie mambo gisa anavyoendega na gisa anaongea nao kidogo kidogo, hebu atuchemshe kwa sasa hivi. Asante sana.
Oh, wanangu, wanangu, oh, maselai, maselai, oh, chali chali, kifo cha mende chali, nite Big Daddy au yani kibo kibo kibokoko. Wanangu nite Fall Bugatti Kapulu Mati te kiboko, siku hizi naitwa Bubu.
Asante sana mtazamaji, niite jina la Gwabisi Magodoro, mtoto wa Baba Shula, na leo tumekutana na vijana wangu kutoka kule Tanzania, lakini kwa sasa tuko DRC, mara moja ndio tuko kule masheni yetu. Basi karibu babu kwanza.
Asante sana bro.
Lakini mbona sauti imebadilika kwanza?
Ah, unajua bro, sauti ndo hii, ndo sauti yangu mimi Folo, ndo hii hapo naiongea.
Lakini mimi naweza kuhitaji kwanza ungurume kwanza zile zako, hasa hususa kwa kutapa hivi ndio watu wananogwa sana, hata wale madogodogo na mabebi bebi.
Ale Martin nigga TZ Colonel Mago Manot Raksha Kofgrp Brazadieme Aye Elepunga Yabashinyaka Bacho Ba Tu. Ah, kama hivyo bro.
Asante sana. Mimi hatutakuwa na mengi ya kuzungumza sana kwa sababu naona watu wako wengi na hususa unataka kwenda kwenye show, na mimi tutauliza cha kwanza kabisa huku kwetu Kongo ambacho tunataka tujue kiundani zaidi. Walisema wewe umepata uchizi pale Tanzania, ndio nyuzi za kwanza ambazo zimetamba na kusema kwamba Folo anataka tuache na zile ngurumo zetu tunataka zipoteza. Je, tuambie kiundani.
Bro, unajua mtu akiwa na kajina kadogo kama kaka kwangu, yani watu fulani fulani wadogo wananifahamia. Kwa hiyo kila nyuzi mbaya nzuri wewe ya kwangu, lakini nisikudanganye bro, nisikufiche. Mimi sijawahi kuwa chizi. Ila tuseme mimi ni mtu ambao niliwahi kuumwa sana vipindi vya nyuma. Yaani nilipigwa sana sumu, round ya kwanza nimepigwa ya kwanza nikapona, ya pili nikapigwa, nikaponea fipa na mpaka hivi najisikia afadhali kwa sababu nipo nguvu. Ila sijui kama imetoka yote bado ipo, unajua blaza, kwa magonjwa kama yakitoka yatokagi yote ninavyojua mimi. Lakini nitashukuru Mungu sana akitoka yote yani.
Hivi ukianguka kwa leo Folo, hisia gani ambayo unaweza kaiacha kwenye kundi lako, wala neno gani ambalo unakuaga nalo kwa roho yako hata kaburini litakuwa linatumika?
Nadhani madogo mimi nawekaga sana chini, naambiaga madogo muwe mfano wa kuigwa. Ya, mimi naweza penda sana pale nilipokuwa mimi nikishimika mguu na ukakomaa, basi na wafanye vile vile. Sio kwa sababu mimi pengo yangu imetoka ndo wafeli, hapana. Naweza penda sana wa focus, wafanye kazi kama jinsi nilikuwa nawashauria wa focus na wafanye kazi zaidi. Yeah.
Basi lingine ile swali la pili ambalo tutauliza, Tanzania wamesema kwamba umekatazwa kutembea mtaa kwa mtaa. Je, kwa hilo jambo unajisikia ni uhuru wala unaona kama unafungwa tu?
Bro, unajua mkimbizi ni mkimbizi tu. Lakini hapa nyumbani sana kama nani anaweza kanizweti, yeye wanasifanye kazi ni vigumu sana kwa sababu hapa ni nyumbani, lakini kule bro, ule ni ugenini kule. Kwa hiyo ni lazima, unajua mimi nilikuwa ni mtu nikitembea sana kule, napoteza watoto wa watu hivyo hivyo, yani vitu vingi vingi vibovu vibovu vilikuwa tokea watoto wa watu. Kwa hiyo nikakutana na makazi akaniambia eti kuanzia leo wewe kutembea na mguu au kutembea tena hatutaki. Ah, mimi siku moja kanikuta tena natembea na baiskeli, ndo akanishika akaniambia eti mziki kwanza nisimame. Kwa ndo nikasimama kwanza kwa muda, lakini watu kule tunataka omba support kwa wazee wengine wakasema waacheni watoto wafanye kazi, na mpaka hivi bado tunafanya kazi na tunasikika kama kawaida.
Swali letu la tatu, wakati uliachia mziki ambao unaitwa Esenganangana, watu waliipenda sana na washabiki wakikubali, lakini ulilewa na umaarufu mpaka ukabeba mimba nne za wanawake wakakupa. Je, hapo nako utatuambiaje?
Bro, huo ni uongo. Hata wewe binadamu, wanawake wanne wa nini? Bro, mimi sikudanganya, mimi nisitaki kuwa mnafiki. Mimi na mke. Na mke wangu nimemwacha ndani mwangu, ambao siku hizi kwanza nimemwacha kwa tuseme kwa muya. Nimemwacha kwa bado ni mwaya kabisa ndani, na kuna kamimba kingine ka pembeni. Tuseme tu nitaweka ni wawili kwa sababu yule mwingine kama mwingine mke wangu. Yeah, lakini wanawake wanne ni sio kweli, ni uongo. Yeah.
Mameneja vipi sasa? Tunaona mameneja wanatapwa sana. Wote ni mameneja wala kuna wengine wasaidizi, kuna kwaje pale katikati?
Ndio maana pale mwanzo tunasemaga left to right management iko fit, yani kushoto na kulia management iko fit. Bro, sisi tunao wengi sana management. Yani kuna management wa kutoa hela kwa sababu na wengine wapo kwa ajili yetu. Yani account ni ya mtu mmoja, lakini mmiliki wa account ni Simon Dennis. Lakini wengine ni masupport wa Star Voice. Yani ni kundi zetu kama nne jinsi tunavyokuwa nazo. Na ndio management wapo wengi hivyo. Yeah.
Asante sana, niite jina langu Hamisi Magodoro, mtoto wa Baba Shula.
Tupo tu watu wa kutosha, ni wengi sana tumekuja.
Mwanangu vipi?
Fresh.
Poa.
Ndio.
Ah, lakini kingali mtoto kweli. Una miaka mingapi kwanza?
17.
17. Haoni kama utaleo umaarufu sana hivi kwa wakati wa mbele?
Nani sasa?
Ah, wewe mtoto hivi unaanza kutoka kutoka kutoka. So unaona umaarufu utakulewesha?
Hapana, mimi ni mtu ambaye najielewa sana tu.
Kweli.
Yeah.
Tupe kwanza voko tukusikie kama ni wewe zile sauti zako, wala unakuwaga na kopi.
Ah, sijazoea kuimba hivi.
Eh.
Sijazoea kuimba hadharani hivi, ila nitapima kwa sababu umetaka. Ah, niimbe nini? Wete bongene bwasula umwendo jike zobola obe mwana e mwana mwana bobe boa pepepe mosoto maineni yakwe obe mwana e kama hivyo.
Ah, Follow ni mtu aina gani kwako? Follow ni mtu wa aina gani kwako?
Dogo Follow. Brother yangu mkubwa sana. Yaani wewe tuseme kama ni supporter yangu mmoja mkubwa sana kabisa.
Kweli.
Yeah.
Kwenye ma TV za nyumbani kule Tanzania hususa, kuna wakati mmoja, wakati ule dada anaenda Ulaya, ulisema Follow hawezi kamuacha kweli. Sasa kwa sasa hivi nani anavuma kwenye kipaji cha mwenzake?
Kuvuma kwenye kipaji cha mwenzake?
Ndio.
Ah, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anavuma kwenye kipaji, maana kila mtu anaimba vya kwake, kila mtu anajiandikia mwenyewe. Na kila mtu anatoa ngoma yake na trend. Kwa hiyo ni kila mtu anavuma kwa nyota yake na kila mtu.
Lakini hapo huwezi, sijaelewa kidogo, na tunataka tuelewe kiundani zaidi. Tukikuwa watu wawili tunafanya kazi kwa pamoja, sheti kutaonekana mmoja tu anakuaga mchapakazi kwanza. Kwa nyinyi wawili nani mchapakazi maarufu sana?
Ah, bro, unajua nini? Mimi nataka kwanza nikuulize swali hata na wewe. Unajua hapa ni kwenye media hapa. Alafu unajua kila mtu kwa hapa anataka tusikie tunachokiongea. Na ukiuliza swali kama unataka ujue nani bora, si ndio?
Ndio.
Bro, kwenye media au kwenye kazi kama hizi hakunaga mbora. Mbora ni alitoaga ubora wa mtu ni shabiki. Masi nikisema mimi ni bora au dogo ni bora, ni kama pale ni tunavunjana nguvu. Lakini pale ambao anatuangalia pale ndio anasema eti ah, mbora ni mtu fulani. Kwa tu watafuatilia comment kule YouTube na ndio watajua mbora nani zaidi. Si hatuwezi ongea.
Hilo umeamini ni kweli?
Yaani hiyo ndo kweli ambayo ipo. Yaani mshabiki ndo anatoaga mtu fulani ndo anajua, mtu fulani bado kabisa ndo yeah.
Hivi DRC ulipofika DRC hapa kwetu nyumbani ndo kwenu huku Kongo. Ah, kitu gani ambacho ulipendelea sana uone ambacho ulikuwa nakitamani kule Tanzania unasema nikikuja nione kitu fulani hapa Baraka?
Ah, mimi gisi yani kwanza mimi nani tuseme mafikiri yangu mimi nilikuwa fikiri yani DRC kama paradiso hivi. Yaani fikiri ni mwenye nchi ambayo haikuwa kidunia kisi akina mama ambao walikuwa wananiambia DRC inakuwa hivi. Yaani nikafikiri DRC ni mwenye nchi ya. Yaani kwa nikaona kama vile yani kama vile Tanzania tu. Yaani fikiri kama huko kwa kimiti, kwa yani kwa vitu vingi ambavyo viko kula viko huko. Kumbe ni yale yale. Yeah.
Ah, kaka Follow, wakati ulifika hapa na ulichodema nyumbani kwenu, kitu gani ambacho ulitaka wabembe wakupe? Kama viongozi wapo unaweza kahitaji wakupe nini?
Ah, viongozi hapa nataka wanipe gari.
Wakupe gari.
Sasa hapa hata mtu apate gari hapa hakuna pa kutembeza gari. Unajua bro, barabara za hapa nyumbani zipo yani zipo vibaya sana. Sijazipenda maana hii baraka hapa ukikaa tuseme barabara nzuri afu wakiwa na umeme, unji mtawaka sana kwa sababu kwanza kuna mijengo mizuri. Mimi nawapenda kwanza papo show. Lakini sasa ukimagine hapa barabara hapa mbovu mbovu. Lakini wakitengeneza barabara hapa bro, waweke lami. Yani gudru. Yani kitu itakuwa sawa.